Cha sherehe ya jubilei ya robo karne ya utume kwa Padre Silvanus Chikuyu wa Jimbo Katoliki Mtwara. Ni sherehe ambazo zilivuta hisia na mwamko kwa wengi. Sherehe hizi zinafanyika katika kigango cha mashahidi wa Uganda, Mtunungu, parokia ya Bikira Maria Malkia Chikundi, jimboni humo. Katika homilia yake, Padre Alan Mbila, paroko wa parokia ya Namombwe, Jimbo Katoliki Mtwara, akasisitiza kuwa ustawi katika utume wa upadri unategemea uwajibikaji kwa kutimiza wajibu.
Kwamba raha na ustawi wa maisha ya padre unategemea kila pande inapotimiza wajibu wake. Mapadre kwa nafasi yao wanapotimiza wajibu wao, lakini pia na waumini wanapotimiza wajibu wao. Pale ndiyo raha na starehe na utamu wa maisha ya upadre unapoonekana. Sisi mapadre wajibu wetu tunajua. Tunapofika katika siku ya upadirisho, pale majibu tunayojibu ni mengi, ya kusema hii ndio, kutii askofu ndio, kila kitu ndio. Wajibu wetu tunaujua. Lakini kimsingi siwezi kufunja pale leo kwamba wajibu wetu tunajua kazi yetu sisi mapadre. Basi unajua kabisa ni kiunganishi kati ya Mungu na wanadamu. Unasema ni daraja kwa maana kwamba ni daraja ya shemasi, upande wa askofu ni daraja, lakini pia daraja kwa maana ile daraja pia tunabeba hiyo kwamba sisi ni daraja.
Kwa upande wake, mwanajubilei Padre Silvanus Chikuyu akatoa shukurani kwa Mungu kwa kumwezesha hasa katika safari ya utume toka alipopata daraja takatifu ya upadri miaka 25 iliyopita.
Fahamu upadre ni kitu gani? Kuna changamoto nyingi na kubwa. Basi nimekuja kumshukuru Mungu pamoja nao, kufanya shangwe pamoja nao na kuchota nguvu tena za kuendelea katika maisha ya utume katika miaka mingine kadiri ya mapenzi ya Mungu.
Naye katibu wa Jimbo Katoliki la Mtwara Padre Bernard Mlaponi hakusita kumpongeza mwanajubilei kwa safari yake ya utume.
Kwa hivi sisi kwa nafasi kama hii tunamwalika huko na huko maparokiani kwetu katika kusoma misa za shukrani, kwa sababu tunaona kama ni lulu kwa namna ya pekee na baraka kwa Mungu aliyoipata kupitia wito huu wa upadre na hatimaye akawa padre katika jimbo letu la Mtwara.
Padre Silvanus Chikuyu alipata daraja takatifu ya upadri mwaka 1996 katika kanisa la Abasia ya Ndanda. Anet Nyoni, Tumaini Habari.